Ali, jana mmetoka safarini Mwanza kwenye mchezo wa ligi kuu. Mapumziko mafupi yamefanyika siku ya jana. Leo umeniambia wachezaji wameingia kambini. Nataka kufahamu kambini huko hali ikoje? Matumaini yangu ni kwamba unafahamu morali ya wachezaji kuelekea mchezo wa tarehe 2, vitu gani ambavyo huwa wanaambiwa na nyie viongozi officers, na hali nzima kiujumla kambini ikoje?
Kwenye huu mchezo wa Club Africain, wachezaji wako na target zao binafsi ambazo tunaamini zitaifanya wawe na commitment kubwa sana. Unajua kuna target za club, alafu kuna target binafsi za wachezaji. Sisi Young Africans tunamiliki wachezaji ambao wenyewe wanaamini standard yao ni ya kuwemo kwenye makundi ya michuano hii ya Afrika. Yaani hicho wanachokiamini. Maana kina Aziz Ki walikuwa wanacheza makundi huko ASEC, kina Mayele, yani wana hizo standard. Kwa hiyo wanaamini they deserve kuwa huko. Kwa hii mechi wao wanakuja kupambana kwanza kutimiza malengo yao binafsi kama wachezaji, alafu malengo ya timu pia kucheza hatua ya makundi. Kwa hiyo kwenye huu mchezo morali ni kubwa mno kuliko hata ilivyokuwa mechi iliyopita, kwa sababu wachezaji wameshaona hii ndio nafasi yetu ya mwisho ya kuwepo kwenye michuano ya kimataifa. Wako tayari kwenda kupambana, na ndio maana kila muda wananihusia waambie mashabiki wa Yanga waje kwa wingi Benjamin Mkapa. Tunawahitaji kwa sababu hili jambo ni jambo lililoshikilia hatima yetu ya ushiriki wa michuano ya kimataifa msimu huu.
Ali, tumezoea kwenye mechi za kimataifa kwa vilabu vya Tanzania huwa kunaanzishwa slogans, hamasa mbalimbali kwa ajili ya kuhamasisha watu kuja uwanjani, kuwapa wachezaji morali ili mechi iwe na mvuto nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Young Africans mipango ikoje kwenye kumwanzishwa hizo hamasa na kufanya mashabiki wajae wengi uwanjani?
Yes, tulitamani sana kuwa na slogan kwenye mchezo huu, lakini ratiba haikuwa rafiki. Unajua tulikuwa na michezo mitatu mfululizo ya ligi na mmoja ukiwa away, unarudi kutoka away, alafu siku tatu unatakiwa ucheze mechi ya kimataifa. Kwa hiyo muda haukuwa rafiki sana ku create hizo slogan na kila kitu. Next time inshallah kama tutapata nafasi ya kufuzu tutakuwa nazo, lakini kwa ratiba ilivyokuwa, idara yetu ya habari ilikuwa na vitu vingi vya kufanya. Tuna hii kampeni ya UNICEF tunaifanya, tuna mechi tucheze hiyo ya Mwanza. Kwa hiyo muda ulikuwa sio rafiki, lakini naamini hamasa kubwa ambayo mashabiki wa Yanga wako nayo, hamasa kubwa ni kuona timu yao inacheza hatua ya makundi. Yaani hili wala halihitaji slogan, wala halihitaji Ally Kamwe agonge hodi kwenye milango yao kuambia twendeni uwanjani. Mashabiki wanatamani kuona timu yao ikicheza hatua ya makundi ya michuano ya Afrika msimu huu. Kwa hiyo kama pati iliyobakia ni ya wao kuja kwa wingi kushangilia, kutengeneza morali kwa wachezaji, basi hii ni pati ambayo mashabiki bora kabisa wa mpira nchi hii, mashabiki wa Yanga wataitekeleza kwa 100%. Sina wasiwasi nao kabisa. Kama niliwaita dhidi ya Al Hilal na nikawaambia washangilie toka mechi inaanza, wakajaa na wakashangilia kweli. Mashabiki wa Yanga sina wasiwasi nao. Wanajua timu yao inawahitaji sana kwenye mechi hii na tunahitaji kucheza makundi ya kombe la shirikisho. Ili ucheze hiyo hatua, lazima tufanye vizuri kwenye mchezo wetu wa nyumbani. Lazima tukajenge morali, tukajenge hamasa majukwaani, tuwa motivate zaidi wachezaji wetu waweze kufanya vizuri. Naamini inshallah watakuja kwa wingi na tutafanikiwa kwenye huo mchezo.
Tutegemee kuona Mkapa ikiwa full house.
Yes, hiyo ni matarajio yangu makubwa sana kwa sababu sijawahi kuwa na shaka na mashabiki wa Yanga Africa. Sijawahi kuwa na shaka nao kabisa. Walishangilia kutoka saa 8 mpaka yule Rasta alipofunga bao la kusawazisha Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni mashabiki ambao wako loyal kwa timu yao, wanaipenda timu yao katika nyakati zote. Hii mechi Jumatano itafanyika saa 10, ni siku ya kazi, lakini najua watapambana. Sasa hivi ninavyokuambia kwenye magrupu hapa, mashabiki wa Yanga kutoka Mwanza, kutoka Dodoma wana safari ya kuja Dar es Salaam. Maana yake ni kwamba wanajua umuhimu wa mchezo, wana uhitaji huu mchezo, waone timu yao ikienda hatua ya makundi. Kwa sababu tukipoteza hapa, maana yake historia yetu sisi michuano ya kimataifa itakuwa imefutika msimu huu. Lakini tukipambana hapa tukashinda ushindi wa kishindo, possibility za kucheza group stage ni kubwa. Tutapata michezo mingine mitatu Benjamin Mkapa ya nyumbani kwa ajili ya mashabiki wetu kuendelea kupata burudani ya kimataifa. Kwa hiyo motivation pekee ni hiyo, na ninaamini mashabiki wa Yanga watarespond very positive.
Ally, nilipata bahati ya kuzungumza na afisa habari wa Club Africain kwa uchache kidogo wakati wanawasili juzi, jana Jumapili. Akaniambia Yanga ni moja ya timu kubwa hapa Tanzania, anafahamu hilo. Anafahamu wingi wa mashabiki ambao Yanga inao hapa Tanzania na idadi ambayo mashabiki wanajaa kwenye uwanja wa Mkapa. Akanitajia mpaka idadi yake. Hoja yake ni kwamba wao wamezoea kucheza kwenye pressure mashabiki wengi na wanaweza kumudu michezo ambayo inakuwa na pressure kubwa. Kwenu Young Africans, hili haliwa pressurize kwa namna moja ama nyingine kucheza na timu ambayo imezoea kucheza kwenye pressure kubwa huenda kuliko nyie ambavyo mmezoea, au size moja na nyie?
Hao ni maneno tu shehe. Hao ya kuzoea ni maneno tu, tutakutana nao pale. Tutakutana nao. Wewe hamna mtu anazoea matatizo kaka. Yaani wewe ukienda eti wewe kwenye pressure useme nimezoea pressure. Hamna mtu anazoea matatizo kaka.
Kwa mtawapelekea matatizo.
Yaani matatizo watayapata. Haki ya Mungu nakwambia watayapata kwa sababu hii mechi kaka sisi yani hatuna cha kupoteza. Yaani tunataka tushinde. Kwa hiyo tunavyojiandaa safari hii, tunajiandaa tukiamini tunakwenda kushinda kwa kishindo mechi ya nyumbani. Na tunaamini insha Allah inawezekana sisi kushinda. Yaani inawezekana kabisa. Kwa hiyo hatuna wasiwasi wowote. Focus yetu tu ndo haijayumba. Yaani hatujayumbishwa na stories sio za Club Africain na kipanga sijui inakuaje, no. Sisi focus yetu dakika 90 za hapa kwanza tutazichezaje, alafu ndo tuanze kuwaza mchezo ugenini. Hii mechi ya hapa tunataka hii playoff iishie hapa. Unajua mechi ya Hilal tulikuwa tuna nusu kwa nusu. Oh, dakika 180 hapana. Tunataka hii playoff Mungu akisaidia iishie kwa Mkapa.
Iishie Mkapa.
Yaani tuwafunge kiasi cha kwamba wale bwana wakiwa wanafikiria kurudi kwao, waweza wakaamua tuchezee tu mechi ya marudiano hapa hapa kwa sababu mzigo
Mzigo umeisha. Sawa Ally, kiu kubwa ya wanachama na mashabiki wa Yanga ni kuiona timu ikiqualify hatua ya makundi ya michuano ya kimataifa. Sasa mko shirikisho, nataka uwape mashabiki wa Yanga angalau neno moja ama mawili kuwaweka sawa hapo, ama kuwaahidi kwamba tunakwenda hatua ya makundi na tunakwenda kukata ile kiu ambayo mmekuwa nayo kwa muda mrefu.
Hapana, siwezi kuweka ahadi ya moja kwa moja kwa sababu sote tunamtegemea Mwenyezi Mungu kwenye mipango yetu. Sisi tuna binadamu, tunapanga, tunatamani vitu. Mwenyezi Mungu ndio huwa anapanga nini kitokee katika mengi ambayo unayatamani. Sisi tunatamani kucheza hatua ya makundi na tunajiandaa inavyotakiwa, timu ijiandae. Tulisajili vizuri kwa ajili ya kucheza michuano hii ya Afrika. Kwa hiyo sasa hivi tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie yale ambayo tunahitaji yawe kwenye mipango yake ili aweze kutubariki. Hatuna wasiwasi na Club Africain, tunawaheshimu kwa ukubwa wao, tunawaheshimu kwa rekodi zao, lakini nafikiri huu ni wakati wetu Young Africans kucheza hatua ya makundi.
Kila lenye heri.
Inshallah.
Lakini bado sijamaliza, nataka nikutoe kwenye comfort zone kidogo. Jana kwenye mchezo wa ligi kuu wa watani zenu pale uwanja wa Mkapa, tulizungumza na afisa habari wa watani zenu. Ni rafiki yako sana. Ni mtu wako karibu bila shaka.
Nani sasa?
Ahmed Ali.
Mwanangu, mwanangu.
Ahmed kuna story alitupa. Nataka nishare na wewe hii story. Wakati ukimaliza kusikiliza utaniambia maoni yako juu ya hii story. Sawa sawa?
Sawa?
Okay. Tazama.
Moja leo bwana, niko zangu pale VVIP tunaangalia boli. Nilikuwa nimekaa na Mwarabu mmoja. Mwarabu anaondokea Tunisia. Mwarabu akaniuliza, unajua kabla mechi haijaanza Simba tulikuwa tunashika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi. Kwa Mwarabu akaniuliza, kama nyinyi ambao mko nafasi ya 4 mnacheza mpira mzuri namna hii, je, anayeshika nafasi ya kwanza yukoje? Nikamwambia kaka, subiri utajionea, lakini ni msiba mzito. Kwa hiyo yule Mtunisia ameogopa lile boli la Simba. Kama Simba inayoshika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi anacheza beautiful football like this, anayeshika nafasi ya kwanza ikoje? Nikatoa simu yangu, nikaingia YouTube, nikamuonesha, nikamwambia unaona bwana hiyo, akaona imepigwa baba
Penalty.
Hakuna hawa ndio vinara. Nikamwambia ndio hivyo bana. Akasema tu inna lillahi, basi ndio hivyo bana, story imekwisha.
Hiyo ndio story ya Ahmed Ali.
Unataka nielezee nini?
Moja tu la kumwambia kwenye story yake.
Kwanza ilibidi nyie waandishi mmuulize waitumia lugha gani kuwasiliana yeye na huyo Mtunisia. Hiyo ilikuwa swala la kwanza la msingi ambalo nyie mmuulize. Bwana, kwenye hii story yako wewe na huyo Mwarabu mlitumia lugha gani? Kama ni Kiarabu mngemuongelesha Ahmed lini kawahi kuongea Kiarabu?
Hilo lilikuwa la kwanza ambalo waandishi hamkulifanya. La pili, amesema aliingia YouTube akamuonyesha goli la Young Africans. Goli lipi? Yote mngemuuliza la Azizi. Yaani mlikuwa mna nafasi ya kumalizana na yeye kabla mjakuja kwangu. Pale pale bwana, kweli umesimulia story. Kwanza mliongea lugha gani wewe na huyu Mwarabu? Awaambie ni Kiswahili, Kindengereko, Kizaramo au aeleze pale. Baada ya kujua lugha awaambie alivyoingia YouTube. Aliwaonyesha clip gani? Mpaka Mwarabu akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Clip gani alimuonyesha? Isije ikawa Ahmed, sababu tunamjua sisi Ahmed. Sisi tunamjua. Isije ikawa alifungua simu akamweka pale mateso aliyoyapata bwana yule goalkeeper. Bwana, hawa ndo vinara. Lazima mtu ashtuke kaka. Si ndio bwana? Haya ilikuwa maswali ya msingi ya kumuuliza.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Alafu hata kama walielewana ndugu yangu, hivi kweli kabisa wa Tunisia na uelewa wa mpira ambao wanaelewa mpira kabisa kabisa ndugu yangu kabisa, yani ndio umefukua fukua kote umemaliza, ndio upate Mtunisia ambaye hajui mpira kabisa kabisa, yani ndio wa mwisho kabisa, yani ndio haja ashtuke mechi ya watu 11 dhidi ya 8. Kweli yani hata mngemuuliza, yani ndio Mtunisia hajui kabisa mpira ndio kabisa, yani ndio Mtunisia wa mwisho, yani huyo Mtunisia huyo kaka ni Mtunisia sijui ni Mtunisia wa kwenye series, yani yeye anafuatilia series tu hajui mpira. Ndio afike pale akute watu wanacheza mpira au wengine wako idadi ya basket. Yaani mchezo wa mpira wa miguu na basketball kweli. Ndio ashtuke, bwana performance kali, watu wako 8 huko po 11. Haya maswali matatu mngemuuliza ndugu yangu, angewajibu vizuri wala kwangu msingefika.
Sawa.
Lakini nimefika sababu hamkumuuliza.
Sawa, basi na shaka mimi nitamfikishia maswali matatu.
Mtafute muulize bwana, lugha mlotumia lugha gani? Na ulivyoingia YouTube mpaka yule Mwarabu akasema inna lillahi, ulimuonyesha goli gani?
Sawa.
La tatu akwambie huyu Mwarabu wakati anatoa kauli ya kushangaa boli lenu mlikuwa mmetimia? Yaani ilikuwa 11 kwa 11 au 11 kwa 8? Vitu vya msingi ambavyo vitakuwa vielezee, nyinyi hamjavipata shekhe.
Sawa.
Sasa mnakuja kwangu mimi sina misi, sasa mngemuuliza angemaliza.
Sawa. Ujumbe umefika.
Nimefika, mwambieni bwana, mkiwa mnahojiana naye msiache room ya maswali mengine. Yaani mmalizane naye pale pale.
Sawa.
Bwana lugha vipi? Mlipiga pale? Sie kama mtu anazungumza kwa ishara nyewe mnaamini.
Kama ni Kiingereza je?
Unajua ili itwe story ibidi muelewane. Unajua Mwarabu hawezi kufanya story na yeye kama muelewani. Kwa hiyo ili iwe story muanze salamu alaykum wa alaykum salam kaifa alhamdulillah taala taala bana, ndio muanze sasa story muendelee mpaka kuchambua mechi. Lakini mtu anaanza bana salamu alaykum wa alaykum salam taala, kumung'aa macho, story inaendelea hapo kaka.
Kama ni English je?
English wapi kaka? Wewe mtaje Mwarabu anaongea Kizungu kaka. Ah bwana, muulize lugha aseme walitumia lugha gani kwenye hiyo story?
Sawa, sawa.
Kama walitumia lugha wakaelewana, alimuonyesha clip ipi ya hilo goli ambalo Mwarabu akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun? Aseme men, fungua YouTube nikatafuta mechi ya Yanga labda na KMC au mechi ya Yanga na nani au mechi ya Yanga na Simba.
Okay.
Sababu bila shaka huyu Mwarabu kama anajua mpira ataulizia mlivyokutana nao ilikuwaje? Yaani Mwarabu hawezi kufika maana nyie ndo mko nafasi ya 4 anayeongoza mechi yake, wewe ukamwonyesha mechi na mtu anashika mkia. Lazima atake mechi yako wewe na yeye.
Sawa.
Atauliza ilikuwaje?
Sawa.
Si ndio bwana?
Nimekuelewa.
Muulizeni maswali yote ajibu bwana.
Sawa. Ali, nikushukuru sana kwa muda wako.
Na mimi nashukuru sana bwana ndugu yangu.
Asante.
Asante.
Nilitoka kumtazama hapo na kumsikiliza ni Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa klabu ya Young Africans yenye makazi yake pale Kariakoo Jangwani, Dar es Salaam. Wanapatikana hapo. Amezungumza mengi kuelekea mchezo wa tarehe 2 mwezi wa 11 Young Africans dhidi ya Club Africain. Wenyewe wanaita Club Africain, wakimaanisha Club Africain. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama, nite Diego. Mwenzangu nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Tukutakia wakati mwingine tena. Kwa heri.
Eh, nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.